Jina langu ni Woinde Shisaeli, meneja mawasiliano wa kampuni ya Tigo. Tuna furaha sana leo kuweko mbele yenu mwaka huu, leo tarehe ya leo mwaka 2021, kwa sababu kwa mara nyingine tena, kwa mara ya sita mfululizo actually, tuna sponsor TanTrade maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam ya 45 kwa mara ya sita mfululizo. Kwa hiyo tuna furaha sana kwanza kuweza kufanya hivyo kama kampuni, lakini tuna furaha kuweza kufanya hivyo kwa sababu kwa kudhamini maonyesho haya tuna support serikali moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba maendeleo ya biashara na uchumi wa biashara kwa ajili ya ajira na biashara endelevu unaweza kufikiwa kwa urahisi na kwa wepesi zaidi. Na kama mnavyofahamu, kauli mbiu ya mwaka huu ni uchumi wa viwanda kwa biashara endelevu pamoja na ajira. Tunafurahi kuweza kuweka mkono wetu au kuweza kuwa support TanTrade kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo dhamira ya kufikia ule uchumi wa viwanda, kuhakikisha kwamba ajira za Tanzania zinaongezeka pamoja na kuhakikisha biashara zetu zinakuwa endelevu inafanikiwa. Na tunafanya hivyo kama mnavyofahamu, Tigo ni mdau mkubwa sana wa maendeleo hapa Tanzania, na tunafanya hivyo, mtu anaweza kauliza kwa nini tunafanya hivyo mara ya sita? Ni kwa sababu tunaona kwamba kupitia TanTrade ndio nia ya serikali ya kufikia uchumi wa viwanda inaweza ikafikiwa kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo ndio njia pekee na njia rahisi kuweza kusupport kauli mbiu na kuweza kusupport harakati za serikali za kufikia kwenye uchumi wa viwanda. Lakini tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba tukidhamini TanTrade au maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, tunahakikisha kwamba wateja wetu kwanza tunakuwepo kwenye maonyesho haya kama washiriki. Kwa hiyo inahakikisha kwamba wateja wetu ambao wanataka kupata bidhaa na huduma zetu mbalimbali wanaweza wakazifikia tukiwepo hapa Sabasaba. Na kama swali lako lilivyouliza, kwa mwaka huu tumejiandaa vilivyo. Tuna huduma mbalimbali kama unavyofahamu Tigo tunaendeleza au ni vinara wa kuwezesha maisha ya kidijitali hapa nchini, na kufanya hivyo katika eneo letu la mawasiliano tumeungana au tumepartner na watengenezaji wa simu mbalimbali kama Samsung, Nokia, Xiaomi, Infinix pamoja na Itel na Tecno kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata simu latest, simu za kisasa kabisa, lakini kwa bei ambayo ni rafiki. Kwa hiyo wateja wetu watakapokuja kwenye banda letu la Sabasaba watajionea ni jinsi gani ambavyo tumeleta simu za kisasa lakini ambazo zina ubora wa hali ya juu. Na pamoja na hapo tunawapa vile vile mawasiliano ya, tuna ofa kubwa kabisa ya kuweza kupata internet mpaka GB 78 kwa mwaka. Mbali na hapo, unajua kwamba hivi karibuni tulizindua huduma yetu ya Tigo Pesa ya lipa kwa simu, huduma ambayo imerahisisha sana ulipiaji wa bidhaa na huduma mbalimbali katika kwenye maeneo mbalimbali ya biashara. Kwa hiyo tunawasisitiza watoa huduma wote wanaokuja katika maonyesho haya ya 45 ya biashara waje na watumie Tigo Pesa kwa ajili ya kukubali, kwa ajili ya kupokea malipo mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa vile vile kwa wafanyabiashara wote au watoa huduma mbalimbali ambao watakuweko huku waweze kuwasiliana nasi, wafike kwenye banda letu tuweze kuwaunganisha na huduma yetu ya lipa kwa simu. Na mbali na hapo, banda letu litakuwa na huduma ambazo unaweza ukazipata kwenye maduka yetu ya Tigo popote. Utaweza kupata huduma zote za Tigo Pesa, huduma za kuweza kupata kuresetiwa internet, utapata huduma za biashara kwa biashara, makampuni mbalimbali ambayo yanatafuta suluhisho la kibiashara wanaweza kupata vile vile huduma zetu za Tigo Business hapa. Kwa hiyo ni kama tuko hapa full kabisa tukiwa tunatoa huduma zetu zote ambazo zinapatikana kwenye maduka yetu mbalimbali nchini, lakini tunawahamasisha wateja wetu walioko Dar es Salaam na viunga vyake waweze kufika hapa kwa ajili ya kujipatia huduma zetu ambazo ni bora na ni zenye ubora wa kimataifa.
Mlelwa na kaimu nafasi ya mkurugenzi wa huduma za biashara TanTrade. Kwa niaba ya uongozi wa TanTrade, kwanza kabisa naomba kutoa shukrani zetu za dhati na kupongeza uongozi wa Tigo Tanzania kwa kuwa mdhamini mkuu wa masuala ya mawasiliano katika maonyesho haya ya 45 Ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Maonyesho yameanza tarehe 28 na yanatarajiwa kuisha tarehe 13. Katika hiki kipindi chote mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo uwepo wa Tigo katika uwanja huu na vile vile kuwa kama mdhamini mkuu unatoa fursa kubwa sana kwa washiriki wa maonyesho kuendelea kutumia huduma za kimawasiliano. Mawasiliano ni kiungo kikubwa sana kimaisha, kiuchumi pamoja na kibiashara. Tumeona kwamba ukiwa na simu unaweza kutangaza shughuli zako za kibiashara, utapokea miamala ya biashara zako. Kwa hiyo huduma ambazo Tigo wanazozitoa zinatuhakikishia kwamba zinasaidia kuimarisha sekta ya biashara kwa maana ya mawasiliano, kukutanisha mfanyabiashara mmoja na mwingine popote pale alipo na kuweza kuongeza ufanisi. Kwa hiyo wakati wa maonyesho pia tuna mikutano ya kibiashara ambayo watu wanafanya kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo uwepo wa vifurushi mbalimbali ambavyo Tigo wanavitoa vinasaidia watu wengi zaidi wanapata fursa ya kushiriki maonyesho haya, hata wale waliopo nje ya nchi na wale ambao wapo majumbani bado wanaendelea kujua nini kinachotokea katika maonyesho haya.